Majina naitwa George Musa Donald Mwambalila, natokea kampuni ya Venny Construction and Real Estate Company Limited. Kampuni yetu ipo hapa ndani ya jiji la Dodoma, ni kampuni ya kizalendo ambayo imeanzishwa mwaka 2019. Kikweli kwanza tunamshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea taasisi za serikali na wizara kwa ujumla. Ujio wa wizara na taasisi zake umetusaidia sana katika kufanya shughuli zetu hasa hizi za construction na real estate. Kampuni yetu imegawanyika katika sehemu mbili. Kwanza tunafanya shughuli za construction kwa maana ya ujenzi wa nyumba na kufanya renovation. Kipengele cha pili tunahusika na ununuzi na uuzaji wa viwanja ndani na nje ya jiji la Dodoma. Kwa sasa kampuni yetu ya Venny Construction and Real Estate Company Limited tuna miradi ya aina mbili. Tuna mradi ambao ni wa viwanja katika eneo la Ihumwa ambapo upo jirani na Standard Gauge pamoja na stesheni ya SGR. Vile vile katikati ya mradi imepita Ring Road, barabara ya mzunguko ambayo itakuwa inatumika kwa ajili ya malori yasipite katikati ya jiji la Dodoma. Pia tuna mradi mwingine wa ujenzi wa nyumba na uuzaji wa viwanja katika eneo la Iyumbu. Eneo hili lipo jirani na stendi kuu ya mkoa, lakini karibia na shule ya mfano na barabara inayotoka Dar es Salaam kwa mchepuko wa St. Peter Claver kwenda UDOM. Hapo tuna nyumba, tumejenga nyumba, mradi wetu utakuwa nyumba 300, lakini tumeanza na nyumba 43 ambazo zipo kwenye hatua tofauti tofauti, ambazo zingine zipo katika hatua ya msingi boma, lakini zingine zimekwisha kukamilika. Kwa hiyo tuchukue fursa hii kuwakaribisha watu wote walioko ndani na nje ya jiji la Dodoma waje katika ofisi zetu za Venny Construction ili waweze kuona miradi yetu ya viwanja pamoja na nyumba. Tunapenda sana kuwashukuru watu wote ambao tayari tumekwisha kufanya nao kazi kwa kuwa wametuonyesha ushirikiano mzuri na wamefurahia kazi zetu, na tunaendelea katika hatua mbalimbali za ujenzi kukamilisha mradi wetu wa ujenzi wa nyumba 300. Changamoto katika kazi yoyote zipo. Kuna changamoto tunakutana nazo katika masuala ya ujenzi, hasa upandaji wa gharama vifaa vya ujenzi. Hiyo inakuwa ni changamoto kwa kuwa gharama za vifaa zikipanda zinasababisha na gharama za ujenzi kupanda, hivyo kupelekea nyumba tunazozijenga zikawa na gharama zikaongezeka, ambayo inakuwa ni gharama kwa mlaji au mnunuzi au mteja wetu. Kwa hiyo gharama za vifaa vya ujenzi imekuwa ni changamoto sana katika shughuli zetu za ujenzi.